Wewe si umecheza kung fu unaelewa?
Naelewa afande, hiyo niachie mimi.
Mchezeshee hiyo. Tulia.
Ko mame, hawa wanataka wamuue kijana wa watu. Mapigo gani hayo? Mbona yamezidi?
Ngoja tukutwe vipi, kuna shida?
We afande, nyie mnataka mummalize huyo?
Tulia tumnyoshe mtu kwanza.
Hapana bwana, inatosha.
Dogo mbishi sana huyo.
Sasa si mnamfunga pingu anaondoka tu huyo, sio wa kupiga hivyo kama ngoma.
We Mwantumu, mlango umeshafunga si ndio?
Mi mlango nishafunga.
Aya, ondoka hapo, toka toka toka.
Niondoke niende wapi?
Wewe ondoka, nenda kafanye mambo yako mengine. Tuachie sisi tu.
Mame hawa.
Bwana mjomba Nchumali, ni kitu gani ambacho kimekuleta hapa kilingeni kwetu wakati unafahamu kabisa sisi na weye ni timu pinzani? Sie ni Simba, weye ni Yanga, wataka nini hapa? Ehe. Nimekuja kuwapasulia mayai ya bundi kwenye kishundu.
Unasemaje wewe?
Nimekuja kuwapasulia mayai ya bundi kwenye kishundu.
Mame huyu nyuwe.
We bwana weye, nitakutufyula kitambi sasa hivi na hilo binu nitalihamisha kwenye kipembe mnato nilipeleke mgongoni. Yantolea macho. Sasa kwa usalama wako, kabla sijakufanyia ukulanina wowote hapa kilingeni kwangu, ondoka. Naondoka vipi mzee Zumbe, wakati umeniharibia mapenzi yangu kwa Bikachala? Umeharibu future ya ndoa yangu. Maumivu moyoni. Bikachala hanitaki kabisa kwa ajili yako. Sasa mimi nakwambiaje? Ni bora tufanyiane huo ukulanina, lakini mimi hapa kilingeni sitoki bila sija kupasulia mayai ya bundi, mshenzi mkubwa wewe. Aha, hewala, karibu sana mjomba Nchumali. Bimlole, nenda kanilete ulimbo pamoja na jiti lilochongoka.
Tawile.
Jiti lilochongoka la nini?
Sasa haya mengine hayakuhusu bwana mdogo. Wewe si umekuja kunipasulia mayai ya bundi kwenye kishundu?
Ndiyo.
Ndio ufanye kilichokuleta. Bimlole, leta ulimbo na jiti lilochongoka.
Rabeka.
Ko hapo kwenye jiti lilochongoka umekwenda mbali sana mzee Zumbe. Lilochongoka la nini tena? Mimi mwenzenu nimelitunza jamani nyie. Ko haiwezekani. Sasa wewe umekuja hapa umeniambia kwamba unataka kunipasulia mie mayai ya bundi kwenye kishundu. Nimekubali. Nimesema swadakta, lakini na mie nimeagiza ulimbo pamoja na jiti lilochongoka, tuonyeshane ufilangoto. Mimi nikupasulie mayai ya bundi wewe kwenye kishundu? Hilo swala haliwezekani. Mimi nilikuja kumuulizia Bikachala. Hamjamuona mke wangu, nimemmisi. Sitaki kusikia unamtaja tena Bikachala hapa kilingeni kwangu. Ni msaliti mkubwa yule. Tulipata kafara, kaitamani kimapenzi, kaondoka nayo msituni. Ko Bikachala naye umalaya upwepu utakuja kumuua vibaya yule bibi yule. Basi mimi naenda zangu nyumbani. Unakwendaje nyumbani wakati mie nishaagiza ulimbo na jiti lilochongoka? Dogo, usinione mimi kama nimezeeka na mchapa mkono kama sina akili timamu, kwa sababu nilikuwa kwenye kitengo cha kung fu nilivyokuwa jeshini. Kwa hiyo niko vizuri, usinione nimezeekazeeka ukanichukulia poa. Mimi ninachokitaka tuongozane tu kiusalama wako, twende gerezani. Acha ufala wako huo. Unataka kitu gani sasa dogo?
Nacheka masharubu hayo mjomba, kama umenyewa na kunguru mdomoni.
Usimtukane afande wewe.
Ah we, sasa haya masharubu au kinyeshi cha kunguru?
Halo afande, dogo anakutukana vibaya huyo ujue. Afande, potezea, don't mind. Usimind wewe, achana naye. Ngoja tufike gerezani ndipo atakaponielekeza vizuri uhusiano kati ya masharubu yangu mimi na kinyesi cha kunguru.
Hata hapa tu naweza nikakuelekeza uhusiano, kinyeshi cha kunguru aliyevimbiwa.
Dharau hizo afande. Ni kweli afande, kazi yetu inahitaji uvumilivu. Mimi nimekubali dogo, nimekubali kwamba haya sio masharubu, ni kinyesi cha kunguru aliyevimbiwa. Haya, twende gerezani.
Ah, gerezani tunaenda, lakini nishakubaliana na afande hapa kwamba siondoki bila yeye.
Oye, achana na mimi ujue.
We, tumekubaliana kwamba tunaenda wote, unaenda kuniliwaza.
Udogo fala sana, alafu ndo anasema eti mwanasayansi. Mwanasayansi gani msotokole namna? Afande, hebu kamata bwana muondoke. Dogo, usitaki nitumie nguvu, nimekwambia tuondoke.
Ah, we, ushintishe. I can't get out here without kijicho.
Umeiona hiyo? Sasa nitakuwa naongea kwa kerubu. Unatoka utoki?
Siondoki bila afande. Umenikuna kuna umenikuna kwenye uchebe.
Halo, anamaanisha nini afande huyo?
We kwani hujamsikia? Amesema kwamba eti nimemkuna.
Muongeze karibu nyingine afande.
Eti umekubali tuondoke bila mikiki mikiki au nikuongeze?
Huyo sio wa kuuliza tena afande.
Na kuongeza automatically.
My head, My chat, my quick. Unanikuna kuna ai kuna kuna.
Aisee, huyo ni chizi kupitiliza. Huyo ni chizi afande.
Haijalishi kwamba ni chizi, hilo halina shida afande. Lakini mimi kinachonchanganya ni kwamba dogo namtia makofi ya maana kabisa, kerubu zilizonyooka, lakini dogo bado anaenjoy. Hakuna anachoenjoy huyo, anajikaza tu ili tumuone ni mkaksi. Tembezea kichapo, mtembezee.
Shega tu nitembezee kamanda.
Kanajikaza tu wako, ukimnyoshea kono kisawasawa makofi 6 au 7 mfululizo, ataomba maji tu huyo. Wewe dogo mwenye kichwa kama kizibo cha chupa ya Kevant, na kuuliza mara ya mwisho, utaondoka mwenyewe bila kushurutishwa au niendelee kukusambadula?
Endelea kunishambadula.
Hebu acha utani dogo, naongea hapa nikiwa serious katika hali ya ukamanda na ukakamavu wa hali ya juu, na kuuliza utaenda gerezani bila kushurutishwa au niendelee kukusambadula?
Endelea kunishambadula.
Halo, noma sana hiyo afande.
Zinahitajika nguvu za ziada.
Nguvu gani hizo afande?
Yaani hapa hakuna kingine zaidi ya kuapply material ya depo tu. Dogo, ili ujue kwamba sisi ni watu safi kabisa yani na salama. Tulianza kukubembeleza kwa kutumia peaceful means, lakini umeikataa mwenyewe. Sasa naenda kuapply material ya depo, utatembelea kucha.
Ashawa, na wewe labda utatembelea kishundu, huwezi jua.
Wewe, saizi nitakugongonda makwenzi ambayo sijawahi kumgongonda mtu toka nzaliwe. Nimekwambia hivi, legeza komwe tuondoke gerezani.
Mimi nimekwambia hivi, legeza masharubu, tuliza kishundu.
Usinitolee macho.
Safi, minya kabisa.
Unataka hadi tukutoe kizazi wewe.
Hivyo hivyo ndo anavyotaka huyo.
Wewe utanielekeza wewe.
Alafu asije akafyatuka mshale akatoka nje. Afande Mwantumu, inshua goli, hakikisha unalifunga ngingingi asitoke mtu.
Yes afande. Nimefunga afande.
Afande, sikiliza afande, badilisha mapigo.
Usinitolee macho dogo.
Hayo kashayazoea. We bilintuka ile wanaita samasoti sijui una bilintuka bilintuka miguu mfyatue kabisa. We si umecheza kwa mfu unaelewa?
Naelewa afande, hiyo niachie mimi.
Mchezeshe hiyo.
Tulia.
Ko mame, hawa wanataka wamuue kijana wa watu. Mapigo gani hayo? Mbona yamezidi?
Ngoja tukutwe kizazi.
We afande, nyie mnataka mummalize huyo?
Vipi, kuna shida? Tulia tumnyoshe mtu ngazi.
Hapana bwana, inatosha.
Dogo mbishi sana huyu wewe.
Sasa si mnamfunga pingu anaondoka tu huyo, sio wa kupiga hivyo kama ngoma.
Wewe Mwantumu, mlango umeshafunga si ndio?
Mi mlango nishafunga.
Aya, ondoka hapo, toka toka toka.
Niondoke niende wapi?
Wewe ondoka, nenda kafanye mambo yako mengine. Tuachie sisi tumshikishe ndani.
Mame hawa.
Tulia dogo.
Jamani mwacheni.
We afande Mwantumu, sikiliza, funga mlango kisha ondoka na funguo.
Yes afande.
Nenda kafanye shughuli zako nyingine, utakapohitajika huku nitakuita.
Sawa afande. Au huyu kaka watu wanamtahiri mara mbili. Yaani ataondoka hapa kizazi hapa.
Anachokiongea huyo binti ni kweli kabisa, uhakika. Leo tunakufinula mara ya pili. We sinunda. Kunyangisi, mbona huonyeshi reaction yoyote? Ina maana hizo kerubu haziingii, hupati maumivu yoyote wewe.
Kofi la mchumba haliumi.
Halo, kashamaliza huyo.
Kamaliza nini afande? Namaanisha amemaliza kila kitu, hilo litakuwa ni tusi la mwaka. Yaani ina maana kerubu zote ulizompiga hadi samasoti ni kofi la mchumba.
Chamashoti ni kofi la mchumba tu kwangu.
Ko kashindikana huyo.
Niongeze mchuzi afande. Thank you very much. Yule afande mwenzenu mshikashafunga mlango.
Ndio kashafunga. Unataka kutufanya nini sasa?
Nataka niwarudishe utotoni. Oya we Kitundu vipi? Sikuelewi ujue. Mbona umekunja sura kama umelambishwa dola yenye kitope?
Nimekorogana na bosi hapa na ameniambia kazi sina.
Ko, mikorogo gani hiyo Kitundu hadi inapelekea unafukuzwa kazi?
Ni kutokana na sakata la Shemtoi kutaka kuichukua hii kampuni. Bosi ndo akanituma niende nikafute data zote kwenye kompyuta. Cha kushangaza, kompyuta nyeupe zina singeli na mabiti ya miziki tupu, hamna data. Data zote zimenyonywa kwenye flashi na flashi anayo mwenyewe Shemtoi. Sasa bosi baada ya kumpelekea hiyo taarifa akasema, basi bwana mdogo, nenda kamteketeze roboti, kamchape kibiliti. Mimi nikakataa.
Asa na wewe Kitundu na upara wako huo kama kalio la nyumbu, umeshindwaje kuyatekeleza maagizo ya bosi? Kwa sababu kwa maelezo hayo ulionipa, maana yake ni kwamba kama roboti Suzana ataendelea kubaki hapa kwenye kampuni hii, kampuni itakuwa ni mali ya Shemtoi. Lazima aichukue, atashinda hii kesi.
Hata mimi naelewa hivyo Mawigi, lakini siwezi kwenda kutekeleza maagizo kama hayo, kwenda kuteketeza mali ya mtu yenye thamani ya zaidi ya milioni 200 kirahisi namna hiyo, haiwezekani. No, mimi nimemwambia bosi, kama unataka nifanye hiyo kazi, andika maelezo kwamba nimemtuma bwana mdogo Kitundu ateketeze roboti.
Lakini bosi naye ana mitego. Ye mwenyewe ameshindwaje kwenda kuiteketeza hiyo roboti hadi akutumie wewe? Eti jamani, kumteketeza roboti nayo ni kazi ya kumtuma mtu.
Ndio maana nimekwambia Mawigi, huu ni mtego. Baadaye likibumbuluka hili swala,
Mimi ndo napewa kesi ya kufanya ukatili wa namna hiyo. Nimeteketeza milioni 200 za mtu. Hivi mimi unajua hizo pesa nitazifyokola wapi Mawigi?
We Kitundu we. Hilo jina la Mawigi umelitoa wapi?
Rabeka.
Nilikuwa na kuchola tu toka mwanzo. Mawigi, Mawigi, Mawigi ya bibi yako.
Nilikuwa nataka ujae umo umo Mawigi. Nilikuwa nataka ujae kunguru mwenye utapiamlo we. Wakati unanambia mimi upara wangu kama kalio la nyumbu, unadhani niliitaka hiyo? Sijaipenda.
We mtoto wa kiume nawe, vitu vingine vinakupita tu unavumilia. Sasa mimi kukwambia una upara kama kalio la nyumbu ndo uanze kuniita mimi Mawigi. Lakini ukiangalia nawe Kitundu, huo upara umezidi jamani. Hilo si kalio la nyumbu kabisa. Na huo upara ndugu yangu, mimi nikwambie tu, kama hii kazi umefukuzwa, nenda kwenye maonyesho ya vipara unashinda.
Mawigi, huo ushauri wa kidwanzi sana huo. Yaani mimi na sayansi yangu niende nikashindane mashindano ya vipara? Kama kazi nimekosa ni bora nikalime hata nyanya chungu.
Yaani uende ukanyeshewa na mvua wakati una muonekano wa kupiga pesa. Kitundu, mimi nikushauri tu, ukienda kwenye mashindano ya ndevu unashinda, ukienda kwenye mashindano ya vipara ndo kabisa na kichwa chako kilichobinuka hicho kama mtungi wa shisha.